Na alhamdulillah kukuta jengo ambalo makusudio yake ni kwa ajili ya kusomesha, lakini pia kusikia malengo mazuri, si kwamba tukusomeshe, lakini bado kuna malengo mengine, pengine lijengwe bweni kwa ajili wapatikane vijana watakaokuwa wanatoka mbali au hapa hapa, lakini wako mbali, waweze kusoma. Hili ndio jambo kubwa na ndio jambo la tarika. Tarika yetu kazi yake ni kusomesha, kazi yake ni hii tu, kuwasomesha watu ili watokane katika ujinga na kuingia kuweza kufanya taa ya Mwenyezi Mungu, wajue halali yao, wajue haramu yao, wajue udhu wao, wajue kuzikana, wajue kuozeshana, wajue na mambo mengine. Madrasa hizi zinafanya kazi kubwa sana kuliko watu wanavyofikiria, lakini kama waalimu watakuwa na istikama ya kukaa na wakapatikana watoto, basi muda mfupi sana mtaona hata hiki kijiji kinabadilika, kwa sababu tayari kutakuwa na vijana wanaochipukia. Angalau sasa hawa vijana wanaijua dini yao. Tatizo kubwa linalotupata ni kwamba vijana hawapati elimu ya dini. Watoto sasa hivi wanasoma darasa la kwanza mpaka la saba katika kijiji hiki hiki. Kama atakuwa mtu anakaa mwisho wa mji, kuja madrasani saa 11, saa 12 hawezi. Kwanza atakuwa ameshachoka kule shuleni. Matokeo yake tunakuwa na watu wengi ambao tunashindwa kuwafikishia elimu hii. Kwa hiyo mimi nikushukuruni sana tena sana inshallah kwa kuweza kukuwezesheni, lakini hii ni hatua ya kwanza. Hatua kubwa na ngumu ni ya kusomesha. Nimesikitika sana, sisemi, lakini tulipita mahali tukasimama leo hii nikitaraji tutawakuta watu wanasoma, hakuna hata mtoto mmoja, hakuna hata mtoto mmoja. Mwaka juzi tumepita hapa tumekuta watoto zaidi ya 30 wanasoma wanafanya hivi. Hii mwaka hakuna hata mtoto mmoja. Sasa kazi kubwa ni kuhakikisha waalimu munawawezesha wazee, waalimu watakao kuja kusomesha hapa mtawawezesha. Kuwawezesha maana yake wawe na istikama ya kuweza kukaa hapa, maisha yao yakaweza kwenda, ili waweze kusomesha, hata kama watakuwa na mashamba yao na hivi, lakini muda mwingi zaidi watakuwa wako hapa wakisomesha. Sasa hiyo ndo kazi kubwa. Iko kujenga si kazi kubwa. Milioni 6 tukitia rangi, tukitia nini nini, haya sema milioni 10. Lakini kumweka maalimu hapa tatakiwa 200,000, 300,000 kwa mwezi. Kwa mwezi tu, kama unataka kulipa sawa sawa 300,000 kwa mwaka, milioni 3 laki 6, nusu ya jengo limekata. Kwa hiyo kazi kubwa ni kumhakikisha hawa waalimu au huyu maalimu, ikiwa ni mmoja au wawili au watatu, je, tutawawezesha? Hilo ndio jambo kubwa. Kwa hiyo lazima tujipange katika kuhakikisha waalimu watakaokuwa hapa hawapati tabu sana. Maana waalimu hawa wana tabu sana, nilipokuwa nimesema, lakini wana tabu kweli kweli. Wakati mwingine shekhe, hata sabuni hatuna, mtihani kweli kweli. Usione makoti haya, hamna kitu. Msipoangalia hawa, kinara chenyewe mnawapa shilingi 2,000, 4,000. Mtu katoka huko kaja huko kweli, tumefahamiana. Lakini ninawazungumzia zaidi waalimu watakaosomesha hapa. Wazee tujifunge kibwebwe, tuwaangalie waalimu. Sehemu nyingi tunafeli kwa sababu hakuna anayewaangalia waalimu. Waalimu wanapata tabu sana. Waalimu wakipata tabu, wewe utaona madrasa ipo lakini haisomeshwi. Mwalimu mwenyewe saa zote na yeye anahangaika, ni binadamu, ana mahitaji. Hata ukimchukua mdogo anakuwa, akikuwa atataka familia, akitaka familia ndo matumizi yanazidi. Kwa hiyo hili nalisema ili Katika mipango yetu tuangalie maalim tunamwezeshaji. Masala ya juzu, masala ya misahafu, masala ya safina, insha Allah nachukua dhamana. Ukirudi tu Dar es Salaam, kama ni mtu wenu nitampa. Kama mtakuwa na mtu wenu insha Allah vilivyokuwepo nitampa, haina tabu. Misahafu, juzu na safina, nadhani katika vitabu.